Leo Best TV tunakwenda kuchimba kwa kina historia ya aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Kenya, Mwai Kibaki, na safari yake ya maisha mpaka kuwa rais wa Kenya na skendo ya kuwa na wake wawili kwa siri kabisa. Je, ni kweli Mwai Kibaki alikuwa na wake wawili? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Sasa tuanze. Mwai Kibaki, jina lake kamili anaitwa Emilio Stanley Mwai Kibaki. Alizaliwa mnamo Novemba 15 mwaka wa 1931. Alizaliwa pale Gutayaini, tarafa ya Othaya iliyokuwa wilaya ya Nyeri, kwa sasa ni kaunti ya Nyeri nchini Kenya. Mwai Kibaki katika familia yao, yeye ndiye alikuwa mtoto wa mwisho. Baba yake aliitwa Kibaki Githinji, huku mama yake akiitwa Teresia Wanjiku. Wazazi wake walikuwa ni watu wa kabila la Wakikuyu, na kama ambavyo unafahamu ya kuwa Wakikuyu shughuli yao kubwa ni kilimo, hivyo wazazi wake na Mwai Kibaki walikuwa ni wakulima. Kibaki alianza masomo katika shule ya kijijini huko Gatuyaini, ambapo alisoma kwa miaka miwili, kisha akahamia shule ya misheni ya Karima karibu na mji wa Othaya. Kisha tena akahama shule hiyo na akahamia shule ya Mathari, na alipofaulu vizuri alijiunga na shule ya upili iitwayo Nyeri kati ya mwaka wa 1944 na mwaka wa 1946. Na baada ya kuweza kumaliza elimu yake ya sekondari, kwa maana shule ya upili, Kibaki alifanya kazi ya ualimu kwa muda mfupi, kisha akaenda kujiunga na chuo kikuu cha Makerere pale nchini Uganda mnamo mwaka wa 1951. Alipoenda Makerere alifanikiwa kupata shahada ya sanaa katika uchumi, historia na sayansi ya siasa mnamo mwaka wa 1955, na baada ya kuweza kuhitimu pale Makerere alipata fursa ya kwenda kusoma chuo cha London School of Economics na kupata shahada ya sayansi katika uchumi mnamo mwaka wa 1959, na kisha akaamua kurejea nchini kwao Kenya, ambapo alifika na kufanya kazi katika kampuni ya Shell ya Afrika Mashariki hadi mwaka wa 1963, ambapo Kenya ilikuwa imekaribia kuweza kupata uhuru wake kutoka kwa Waingereza. Baada ya Kenya kupata uhuru, Kibaki aliamua kujiunga katika siasa na akajiunga na chama cha KANU, yani Kenya African Union, ambapo akiwa ni memba wa chama hicho alichaguliwa katika baraza la kutunga sheria la Kenya mwaka huo huo 63, na Kibaki alihudumu katika nyadhifa mbalimbali serikalini, hasa za uwaziri katika serikali ya Mzee Jomo Kenyatta, rais wa kwanza wa Kenya, lakini pia katika serikali ya rais wa pili wa Kenya Daniel Arap Moi. Pia Mwai Kibaki aliweza kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali serikalini, hasa za uwaziri, waziri wa fedha, biashara, viwanda, afya na nyadhifa mbalimbali. Mwai Kibaki aliwahi kuwa makamu wa rais wa Kenya kuanzia mnamo mwaka wa 1978 hadi mwaka wa 1988 chini ya Daniel Arap Moi. Ilipofika mnamo mwaka wa 2002, Kibaki alijitoa katika chama cha KANU na kuunda chama chake kiitwacho NARC na akaamua kugombea urais wa Kenya akiweza kushindana na Daniel Arap Moi, na aliweza kushinda mnamo Januari 3 mwaka wa 2003, na hapo akawa rais wa Kenya, huku makamu wake wa rais akiwa ni Michael Kijana Wamalwa. Urais wa Mwai Kibaki uliweka alama katika maendeleo na ukuaji wa uchumi wa Kenya, sababu alianzisha elimu ya msingi bila malipo, yani watoto walienda shule bure bwelele. Na kutokana na uongozi mzuri wa Kibaki, Hata kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2007 alipita tena, japo ghasia ilitokea kuhusu kupita kwake, lakini mwisho wa siku Kibaki akatawazwa tena na kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa wacha tuangaze maisha yake binafsi. Kibaki alimuoa mwanamke aitwaye Lucy Muthoni kuanzia mwaka wa 1961 hadi kifo chake Lucy kilipoweza kutokea mnamo mwaka wa 2016, ambapo walifanikiwa kuzaa na Kibaki watoto wanne ambao ni Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, David Kagai na Tony. Na mnamo mwaka wa 2004 vyombo vya habari vya Kenya viliripoti kuwa Kibaki alikuwa na mke mwingine wa pili ambaye inadaiwa aliolewa kimila, ambapo taarifa hizo zilizagaa sana Kenya nzima. Na ilipofika mnamo mwaka wa 2009, Rais Kibaki pamoja na mkewe Lucy walifanya mkutano na waandishi wa habari, ndipo Kibaki akasema hadharani mbele ya hadhara kuwa alikuwa na mke mmoja, hakuwa na mke mwingine. Lakini kutokana na ripoti pamoja na chunguzi mbalimbali zinaeleza kuwa Mwai Kibaki aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Kenya alikuwa na mke wa pili aitwaye Mary Wambui ambaye aliishi naye katika mahusiano miaka 32 na walifanikiwa kupata mtoto mmoja aitwaye Winnie Wambui. Na Mary Wambui alifariki mnamo mwaka wa 2020. Hivyo Rais Mwai Kibaki aliweza kuwadanganya watu ya kwamba yeye alikuwa na mke mmoja, lakini kiuhalisia alikuwa na wake wawili na mwingine ndoa yake iliweza kufanyika kimila. Kibaki alijitahidi kutunza siri hiyo, lakini kama ambavyo nafahamu ya kuwa dunia haina siri, na vyombo vya habari vya pale nchini Kenya mwaka wa 2004 ndio viliweza kumuumbua Mwai Kibaki, japo yeye aliweza kutoka na kujisafisha kusema kuwa hakuwa na mwanamke mwingine zaidi ya mkewe Lucy. Na Kibaki aliachana na siasa mnamo mwaka wa 2013, akabaki raia wa kawaida. Lakini mnamo tarehe 21 April mwaka wa 2022, Kibaki akiwa na umri wa miaka 90 aliweza kuiaga dunia, kwa maana ya kwamba aliweza kuwafata wake zake, kwa sababu mke wake wa kwanza Lucy aliweza kufariki mnamo mwaka wa 2016, huku mke wake wa pili Mary aliweza kufariki mnamo mwaka wa 2020 na yeye akaweza kufariki mnamo mwaka wa 2022. Ni miaka miwili tu baada ya mke wake wa pili kuweza kufariki, ndipo Mwai Kibaki akaweza kupoteza maisha. Hivyo na kufikia hapo hatuna la ziada katika makala hii nzuri ya kusisimua ambayo tumeweza kumwangaza aliyekuwa rais wa Kenya Mwai Kibaki. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.